Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Official Nai. Official Nai anajiamini sana, sijui kwa nini huyu mdada.
Hmm?
Official Nai
Sijui ni nini kanajikubali.
anawachamba wasanii.
Yaani sijui ni kwa nini.
Harmonize alidanganya miaka. Hivi kwa nini watu wanapenda kujidogosha?
Akasema wanajipenda kujiweka wadogo wakati wakubwa. Kina Amber Lulu alinunua magari. Hiyo ndio ni gari ya ni nini? Gari mbovu. Sasa Alikuwa alinunua Crown.
Ambapo alinunua gari akakosolewa pia.
Lakini ya zamani ishachoka, akaitengeneza tengeneza pale nini, akaweka akaipimpa, akaweka plate number Amber Lulu. Lakini dada akakosoa, gari gani la hivyo naona kuweka jina. Eti ni andika tu Insta story alafu anatulia, lakini anajua kama nimeona sehemu nakuja kuandika kwangu.
Kwa hiyo ni kweli ilikuwa imechoka choka kidogo. Wewe ulichoka?
Niliona gari lake, si hajachoka. Ina alisema Amber Lulu alisema kwamba kwa kiwango changu inanitosha. Je, wewe ambao una usafiri? Wewe ambao unaniongea mimi wakati una usafiri. Afu dogo mimi na mind sana.
Hata wewe mwenyewe unasema hivyo.
Nani?
Eti wewe mwenyewe si umetoka kusema hapa hivi eti gari kwa limeshachoka choka akalipimpa.
Ya, si kwani sio kama ni mpya, maanake alimvua mtu. Ilikuwa kwa mtu tu ishakaa nini akaanza, kwa sababu mimi sina gari. Siwezi kumcheka mtu ambaye hata kwa sababu hata bodaboda sina, sina baskeli, sina nini. Kwa hiyo kwa mtu kufikia mpaka kununua gari waga na mheshimu sana kwamba huyu manake mzungu wake pia ni mzuri, ameweza kujichanga changa, amenunua kigari chake nini fresh cha kuweza kumpush kwenye maharakati yake.
Sasa bwana, Official Nai na Tunda tena bwana.
Okay?
Si wamekutana tena? Si unajua Official Nai alisemaga kwamba Tunda anakuwa anaiba mabwana?
Bwana za watu.
Ukimtambulisha huyu ni bwana wangu,
Anakuja kukuchongelea.
anamchukua.
Eiza sio kama yani huyu umepotea. Yaani unajua huyu ana wanaume wengi. Yaani basi tu yani kwa kweli mimi nishamshauri mno. Kwa kana kumbe kanamtaka kamchukue kenyewe.
Akasema, unajua sisi wenye mapenzi ya dhati aga tupatagi.
Hatupataki bahati ya wanaume lakini sema kulumbembe. Yaani ndio ulikuwa yuko hivi hivi na hivi na hivi.
Kwa huko single. Yeah. Na sisi watu ambao yani.
Sisi nimeshatulia kabisa, nataka sasa nikipata mwanaume mimi niolewe kabisa, nikae ndani tulie.
Sasa leo tena huyu mdada Tunda ameonekana kucheza ngoma ya Diamond, alafu hii ni ngoma gani?
Gidi.
Gidi. Sasa alivyokuwa anakata kiuno, ikaonyesha kiuno chake ni kigumu sana, akitikisiki.
Kama vile kitikisiki. Nyuma pachezi, mbele patingishiki.
Tuangalie jamani hapo. So kama ambavyo tumeangalia, mimi binafsi nimeona kidogo kauno kametikisika, lakini kwa kukalazimisha kwa nguvu sana.
Okay. Kwa nguvu.
Sasa Official naye akaja akasema, hivi kwa nini wanawake wa Kichaga wana viuno vigumu sana? Alafu akatulia.
Hivi kwa nini wanawake wa Kichaga na kwa Wachaga si wengi kina Wolper, wanani wengi sana hapo. Kwa maana yake kuna hatari ya kuja ukamsha vita ambavyo haukutegemea ikawaka kweli. Sio vizuri kumsema mwenzio, haipendezi.
Huyo mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Tuko uniki. Sijui maana gani? Unasema kwamba mbona sio kigumu jamani? Tatizo naye ana stress, hapati hata wa kumzalisha mbwa huyo.
Msongo wa mawazo. Hapati mwanaume, lakini si anapostigi hadi yule mwanaume aliyempostigi akamkosoa, anamshukuru baby, si ni nyumba, anampongeza, amefikia hatua nzuri, akamwambia acha. Hiyo hiyo jamaa akajitokeza kwamba nashangaa kuna star ameposti nyumba ya mteja wangu.
Ndani.
Anasema ni ya bwana wake sijui baby.
Wakati kuna familia inaishi hapo.
Na wakati familia inaishi pale kabisa. Kwa akawa amezalilika nini. Maisha ya mjini bana. Mtu anachukua hata anaamua tu kuchukua picha hata ya nyumba sehemu. Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu, anachukua hata piga picha hata boma la watu. Sasa kwamba nashukuru Mungu, nimefikia ujenzi wangu, umefikia hapa. Kwa hiyo unakutaga nyumba za watu shaga postiwa sana na mastaa. Sasa kama nashukuru sana nafika pale sasa, hili boma si nyumba nzuri. Nikichukua paka video hapa na mshukuru Mungu.
Itakuwa vizuri. Asante Mungu.
Jamani, wewe ni mjinga. Nikichukua hapa video namshukuru Mungu.
Asante Mungu, hapa nimeweza kufikia hapa, ujenzi unaendelea. Sita.
Ila sasa nikaambie, kumbe kujenga ni kazi sana. Alafu watu mwanangu, mtu ana appreciate sana mtu akiwa anajenga.
Sana. Ana appreciate, anaweka heshima.
Kwa sababu mpaka kuja kufikia hivyo hatua hiyo kusema eti ngoja hapa nimshukuru Mungu.
Asante Mungu. Naona ujenzi unaendelea japokuwa mambo ni magumu lakini tunapambana. Sasa hapo sasa, jamani hongera sana unajenga. Ndio hivyo mama.
Yaani hapo ni anataka aongelewe.
Nataka tu waongelee wampe sifa. Hongera mama, kumbe una akili hivyo. Yaani wewe tulikuwa tunajua tu ni slay queen wa mjini, haunaga mchongo wote, kumbe uko vizuri. Kumbe boma la watu, mwenye nyumba akijitokeza pale anakuweka ndani, Au unakuja kuulizwa ile nyumba vipi, shaishia wapi? Niliuza, nilipata matatizo. Si unakumbuka kipindi kile?
Yaani mwenye nyumba ndo anaonekana aliuziwa tena.
Kumbe mambo ni moto sana. Mambo ni mengi mengi.
Unaweza ukapita kwa nyumba mtu kaambia, bwana cheki tajiri, aliuziwa na naye huyo.
Ile nyumba si ya fulani. Msanii alikuwa siku ya kwake na kumbe alipoteza kipindi fulani. Watu wanaamini kwa sababu unajua wanaamini, sasa kama nyumba ni boma hivi sema kweli atakuwa ni ya kwake. Kumbe wapi? Una fake maisha ya wasanii.
Sasa kwamba Wachaga ni kweli wana viuno vigumu, ila wana bahati sana ya kuolewa na kupendwa.
Sawa? Huyo ni Mchaga huyo, anamtetea Mchaga mwenzie.
Mwingine akaja akasema naye kamuulize marehemu bibi yako. Sasa kwamba ila ndo wanaongoza kwa kupendwa. Sasa kwamba kiuno kigumu kama pawatila. Sasa kwamba mwenyewe chepesi ukafanya nini cha kushtua sasa? Kwamba we mwenyewe mwenye kiuno chepesi umefanya nini cha kushtua?
Chepesi. Okay. Mpaka washtua watu. Kitu gani hasa ambacho unawalingishia watu wengine ambao wana viuno vigumu?
Mwingine anasema kwamba bora tulijaliwa akili nyingi za darasani na maisha kuliko ninyi mliojaliwa viuno laini alafu ni vilaza.
Ni Wachaga. Hivi labda ni Wachaga ndio wamesoma eh?
Sana si ndio?
Ndio shule ya kwanza Tanzania ilijengwa kule kwao. Afu na Bukoba.
Ndo ake kweli?
Old Moshi ndio shule ya kwanza. Afu inafuatia shule moja. Ndio maana Wachaga na Wahaya kidogo, kwa sababu ndio shule.
Uelewa wao huko. Ndio maana hata Wahaya ukimfukuza ofisi yako hivyo na akili kweli? Nataka hiyo ofisi yako ife.
Unamfukuza. Mimi mwenyewe ndio mkurugenzi. Yaani mimi ndio najua mbinu zote hiyo ofisi.
Kuna mtu ana Nigerians kama mimi humo ndani.
Watu kwa nafanya kazi ovyo ovyo, nimekuta kampuni nataka kushuka nikainyua. Kwa hiyo wanajikubali sana, wamesoma, wako vizuri sana.
Nataka nifukuze mimi.
Wako vizuri sana. Washikaji of course wamesoma. Ukiangalia wasomi hata maofisini.
Ndio maana ndo hata kwa hata zile kweli hivi kwamba hivi kuna ndugu yetu anatoka Ulaya tumsubirie kwenye msiba.
Wapo wengi, yani unajua watu wa Moshi huko Wachaga na huko na Bukoba kidogo waliwekeza sana si elimu. Yaani unajua wengi wamesoma sana washikaji. Hata ukienda hata kwenye level za elimu juu juu kutoka kama Profesa nani, Profesa Kimalo, Profesa nani, Profesa Mbiakulukana, yani ni majina huko na huko Moshi, yani wengi yani ukuta sasa Moshi kaji sana wamesoma sana.
Okay.
Kukuta Profesa Masanja wapo lakini wale wachache wa hivi karibuni ambao wameanza kupambana na wenyewe.
Chache wa mwaka huu huku.
Unajua zamani kidogo wale watu kwa wanaweka nguvu sana kwa ndio maana ukuta wameendelea kielimu, wako vizuri hadi maisha.
Huyu hapa anasema kwamba hakuna kitu kinauma kama kumsema mtu ambaye hana muda na wewe, na sio kwamba haoni wala hasikii, ni anapuuzia tu.
Okay. Anadeshi kama ajui.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kigumu kucheza ila usikikute kitandani, na ndio sababu tunapendwa na wenye nazo, na ulaini wako uko wapi? Pumbavu wewe.
Watu wameumia Wachaga.
Acha.